Ulinipa hiyo ng'ombe mbili, hata tulikuja tumeisha, lakini kuhurumia tu nilikuhurumia.
Na Bwana Stano, unajua wewe unaweza kuwa witness. Yeye kama ako chini aseme ukweli mbele ya hii TV, niende niangalie mahali, niende kwa benki zangu nijipige mahali, angalau nipake blue band, hii maneno ishe.
Hiyo yote nakataa, nakataa. Mimi siwezi value na msichana wangu vile nimelea mtoto wangu,
Na wewe ni witness wangu.
Nyinyi wawili ni mashemeji, sina la kuongezea hapa hivi.
haifai.
Hi, I'm Stanley, the CEO of Pasta Group Limited. Are you selling or planning to buy your dream car? I am your best broker. Reach me through the number below. Offer, offer, offer.
Offer, offer, offer. Jiamini offer is now here.
Jiamini offer is now here. Rumuruti was selling you at 130. Now it's only 100,000. In the installment, we are selling at 130,000. You pay a deposit of 20,000 only. We give you 6 months to clear the balance.
Phase 6 Malindi, we were selling to you with only 120,000. Sai tumenyonga kabisa with only 95,000 cash. You got yourself a plot. Remember, installment unalipa only 130,000 with a deposit of 20,000. Unamalizia kwa muda wa miezi 6. Dari tujiamini.
Hodari Homes, tujiamini. Wow, ladies and gentlemen, karibuni sana. This is Pasta Show. Of course, hapa ndipo nyumbani. Every time huwa tunaamka asubuhi na mapema na kuletea mambo live, and of course we are here, bado tuko hapa kwa ground. Kumbuka the main aim hapa hivi ni 375,000. Watu wengi nimeona mkiuliza hii is 25,000 inatoka wapi? Kumbuka kulikuwa na pesa ya visa, sijui ni visa ama ni passport, 25,000 ambao it didn't happen, alright? And ladies and gentlemen, kumbuka kama huja subscribe tafadhali tu you need to subscribe very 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 fast, kwa sababu hapa ndipo nyumbani na ukipitwa tu kidogo utakuwa una lose a lot. I'm your team master. Ukipenda niite tu Stano. Tujiintroduce tu kwa haraka tuwajue nyinyi ni nani na wewe ndio umeitana mkutano. Si ni kweli?
Ndio.
Tuambie kwa nini tuko hapa hivi. Wacha kwanza nianze na huko. Introduce tu kwa haraka, wewe ni nani?
Kwa majina najulikana kama Joseph.
Okay.
Mimi ndio babake Timothy.
Babake Timo.
Yes, Stano.
Haya.
Kwa jina ni Joel, babake Gertrude.
Okay. Tuko hapa hivi. Kutoka tupatane last time tumekuwa marafiki sana. Mpaka saa hiyo umeitana mkutano. Kuna nini tena?
Nataka kujua msichana wangu Gertrude aliolewa na kijana ama ndio ni mzee mwenzangu, ndio hiyo maneno nasikia yuko
Wacha kwanza nianze na hii swali. Mnajuana nyinyi watu wawili?
Tunajuana.
Ni nani kwako huyu?
Huyu ni mzee mwenzangu, Jose ni mzee mwenzangu,
Okay. Ni shemeji yako.
ni shemeji yangu.
Mmepatana mara ngapi?
Tumepatana mara mingi.
Okay.
Sasa kuna mambo nasikia ndio nikaa nataka kujua msichana wangu aliolewa kwa Timo ama kwa Jose.
Okay.
Sasa nataka nijue sababu hiyo maana nasikia ikisunguka inanikasirisha, ndio nataka kuelewa nani kaswa nilipatia msichana.
Hebu kwanza nieleze ulikuja kujua Joseph aje?
Jose ndio babake Timo ambao wamechukua msichana wangu. Sasa msichana wangu nataka kujua hiyo mambo inazunguka kwa hii boma, kusikia kwa majirani. Nataka kujua ni nani haswa ndiye amechukua msichana wangu kwa wawili.
Okay. Mzee, nakuheshimu sana lakini nitakuomba tu uniruhusu nikuulize maswali kadhaa. Mara ya mwisho yenye mlipatana na Jose ilikuwa ni lini?
Ilikuwa wakati ilikuja kuelewana mambo ya mahari ya mtoto yangu, nijue nitayapata namna gani. Ndio sasa ndio kabla tuja ikawa tuzungumze na mzee mwenzangu ndio aelekeze vile tutajuana vile watanilipa mahari yangu.
Kutoka hiyo wakati hamjaipatana?
Hatujawahi kupatana, hatujawahi kuonana.
Hamjai hata onana? Okay. Sasa hapa kuna mambo kadhaa wa kadha. Gertrude yuko wapi?
Gertrude ndio nataka mzee anieleze Gertrude yuko wapi.
Mzee, Umesikia maneno mzee anasema hapa hivi, anasema ni mzee mwenzako.
Bwana, nimesikia. Na ni vizuri amekuja asikie hii maneno na mdomo wake, sababu hii maneno inatembea kwa mtaa, na niliamua kuja kwa hii TV ili yeye pamoja na wale wengine wajue kwamba haya maneno yote ni ya uongo.
Kidogo tu kwanza nikuulize. Huu mzee unamjua?
Huyu mzee namjua. Wakati tulijuana naye wakati tulienda kuchukua msichana nikiwa na kijana yangu, tukimpatia ile pesa kidogo ya kumwambia pole kwa ile jasho alitoa kwa kuweza kulinda mtoto kama huyo, na kijana yangu akaweza kupata bibi. Ni wakati huo, na wakati huo mwingine nimekuwa very busy, hatujaweza kupatana, na nimeshukuru hata wewe kumleta hapa ili ajue ukweli, apoe roho. Hivyo ndio nitaka kumwambia.
Mzee uko na malalamishi. Malalamishi yako ni kama haifiki vizuri kwake mzee. Ifanye ifike vizuri na kuomba.
Malalamishi yangu ya ila kesho ninasikia ninasukua kwa hii boma. Najua msichana nilitoa msichana wangu ambao wakati msichana wangu alikuja kwa boma yenu. Najua msichana wangu ameolewa na kijana wangu. Na hii allegation hii nasikia mara wewe ndio umeshampatia mimba. Hii mimba inatokea wapi?
Sasa bwana Stan, hili swali ni rahisi sana kujibu huyu mzee. Jambo la kwanza mzee Baba Getrude, tangu tukutane nao wakati ule wa mali, umewahi sikia neno lolote mbaya kunihusu mimi? Na msichana wako mwenyewe amewahi kulalamikia huko nyumbani kwanza kwamba hakuli vizuri, alindwi vizuri, kuna mambo fulani yanamsumbua na hayashughulikiwi? Nafikiri mambo kama hayo hujapata. Sababu hata kama wako pale, ninahakikisha nimewapea uhuru wakiwa wamekwama, waje kwangu niwasaidie, sababu ninajua kawaida watoto huwa hawawezi kujitosheleza na mambo mengi, lazima wawe wanakuwa na kasoro kidogo. Hizo kasoro nilikuwa tayari kuzisuluhisha. Na hii maneno yenye umesikia hii yenye imekuleta hapa, wewe ukiniangalia mimi kusema ukweli Baba Getrude, mimi ninakaa kufanya jambo kama hilo? Ni nini nitakuwa nimekosa? Pesa niko nazo, uwezo niko nao. Mimi ni mtu natembea safari kubwa kubwa. Iko kama ni warembo, iko kama ni wamama, naweza nikawapata mahali popote nataka. Itakuwa aibu gani nirudi tena msichana ya kijana yangu ndio mimi niwe naenda na yeye, ati iwe inasikika mambo kama haya ya kuniharibia sifa na kuniharibia biashara zangu. Nilitaka ukuje hapa nikwambie ukweli, huo ni uongo mtupu. Na hata kama mambo hiyo inasemekana, hiyo ni mambo ya kuhujumu mali yangu, na iko watu wanataka kukula kwa mali yangu, na sitakubali namna hivyo, kwa sababu hii mali niko nao nimeitolea jasho na ni yangu peke yangu na watoto wangu. Hii mambo unadanganywa hapo ukiwekewa vitina vitina hapa, hiyo mambo yote ni ya uongo. Sasa we hata ukitoka hapo ukirudi nyumbani, labda ukiwa unataka jambo lingine lifanyike, lakini si maneno kama hayo ati itoke kwa mdomo yangu nikwambie ati nafanya kitu kama hiyo. Siwezi fanya tabia kama hiyo. Mimi bado hata ni mzee wa kanisa. Na hata ukiniangalia vizuri hadhi yangu, siwezi fanya tabia kama hiyo. Sijui kama wewe mwenyewe ukiniangalia unaona naweza fanya tabia kama hiyo.
Wacha nikuulize Baba Timo. Getrude ni mwenda wazimu?
Getrude hawezi kuwa mwendawazimu, na pia anaweza kuwa mwendawazimu. Kwa sababu akiamua kujifanya namna hivyo, anataka kutafutia familia yake, si yako na madada zake wadogo kwao. Wakimwambia bwana, hiyo boma yenye uliolewa iko na pesa, usifanye jambo tupate pesa hapa. Wekelea huyo mzee, sema mtoto sio wake. Shida iko wapi? Anaweza amua aende ambiwe na koti akulipe milioni 3. Utoke huko. Wachana na huyo kijana, tukuje tukule hiyo pesa. Wanaume ni wengi. Nikisema ameamua namna hivyo nitakuwa nadanganya. So mimi siwezi kujua ni shida gani hii maneno inaendelea. Lakini yeye mwenyewe mimi ni vile najua, anajua hiyo maneno ni ya ukora. Lakini kama yeye anahusika kwa hiyo maneno, basi ni mpango yake yeye labda na familia yake kutaka kukula kidogo kwa hii keki yangu. Na mimi siwezi kubali tabia kama hiyo.
Kwa hivyo in short tunasema mzee ndiye amemtuma. Ama we kusema ni mpango kati yake na familia yake unamaanisha nini?
Mimi nikiangalia vizuri ambapo iwe jambo kama hilo limetokea, litatokea kwa sababu gani? Pesa niko nayo. Naweza nikaenda nikalala kwa lodging. Naweza nikalipa hoteli yenye nataka.
Mzee mwenyewe anajua vizuri pesa niko nayo. Nitakuwa nimekosa hii pesa ya kufanya hii kazi yote, hizi safari natembea nazo, nikose watu wa kufurahia nao maisha, nirudi kwa bibi ya kijanangu, na kijanangu ataenda wapi? So mzee mwenyewe, hata wewe vile unakuja hapa, ninajua wewe ndani yako unajua hii mambo ni ya uongo. Ukiniangalia vizuri najua unajua hii mambo ni ya uongo, sababu hata haiwezekani. Na hata wewe unajua vizuri jambo kama hili linafanyika. Kwa sababu hata mzee wewe nikikwambia wewe unafanya hiyo tabia utakubali? Ambapo huwezi kukubali. So mimi ningetaka ukitoka hapa uende upoe roho. Uende uishi maisha yako, na kama kuna jambo lingine linakusumbua, niambie mwenyewe. Uko na namba yangu ya simu, nipigie, niambie Baba Timo, yale maneno ilikuwa ni maneno ya watoto na porojo za watu. Wacha tukuje, utafute siku tukae chini, tukunywe kikombe cha chai. Sababu mimi hata si mlevi, mimi huwa silewi. Sasa sina shida ya kukuambia tutakutania baa ama wapi. Tukunywe kikombe cha chai, tuongee maneno vizuri, tukule kuku ili vile tuendelee vizuri vile tulikuwa tunakaa. Hilo ndio jambo naweza nikakuelezea.
Anasema wewe na Mama Getrude mko na mkono hapo hivi ndani kwamba ni nyinyi hata mmetuma Getrude akuja kwake kumharibia jina kwa sababu mnahitaji pesa yake.
Mzee wakati walikuja kwangu wakiposa msichana wangu, wakikuja na msichana wangu Getrude, niliona ni mzee mwenzangu mwenye heshima, lakini hayo yote nasikia ambayo anaendelea na kufanya siyakubaliani na mzee. Alikuwa anafaa kuishi na msichana wangu, achukue kama msichana wangu ni mtoto, anafaa kutoa heshima ambayo ikielekezwa kwa jamii. Lakini kitendo alifanya ni kitendo hata mimi kama mzee mwenzangu aliniaibisha, sababu msichana wangu mwenyewe anasema mimba mtoto ni wake.
Wewe ni mzee Mwafrika, ukweli uongo ama wewe ni mzungu?
Ndio, mimi ni Mwafrika, Mwafrika kabisa haswa.
Na wewe ni Mwafrika halisi kabisa. Kesi kama hii ikitokea, ni nini kinafaa kufanywa?
Kesi kama hii ikitokea ni tambiko, na tambiko na ni laana kwa boma, ambao mzee mwenzangu ni aibu aliniletea. Kwanza inafaa kwanza atoe kafara, ndio maneno kabla tujaongea.
Nimekuambia Bwana Stano, umesikia? Mzee mwenyewe kwanza amekiri na mdomo wake hii kitu anaona kama ni ya uongo, sio ukweli. Unaona? Lakini umesikia mahali amesimamia? Anasema utoe kafara. Na unajua Bwana Stanley, Bwana Stano, hata mimi ninajua mila vile inafaa. Kafara inakuwa tu kama labda ni kuchukua, lazima iwe kuku ya rangi, waseme kuku nyeusi ama kuku nyekundu, huwa wasemi kuku nyeupe, ichinjwe. Hiyo ni pesa ngapi? Hiyo ni kama shilingi 800. Lakini ukisikia huyo mzee akiongea namna hivyo, akili yake iko mbali sana. Za kuwa nafikiria labda kutoa kafara ni kupaka yeye Blue Band, anataka shilingi milioni 1. Sababu anajua kwangu si shida. Na hiyo ndio vitu nimekataa. Sema mimi hakuna pesa yangu inatoka hata ndururu. Sababu yeye mwenyewe amekiri na mdomo wake anaona hiyo ni uongo. Na hata yeye kweli iko roho inasukuma yeye, lakini anajua ambayo hiyo maneno ni ya uongo. Sababu Getrude ni mtoto mdogo sana. Mimi nikuje kwake nitoe pesa nipeane ya kijana wangu apate bibi. Alafu tena mama nani yuko, Mama Timo yuko bado hako sawasawa. Na hatujaikosana. Tungekuwa tumekosana angesema huyu mzee ni mkora anaenda hivi hivi, hata mimi tujakuwa naye vizuri. Umesikia kwa hii mjadala yako ya TV, umesikia maneno? Hajasema kama mimi ni mkora na mimi ni mzee kanisa. Nitafanya jambo kama hilo, nitaenda kusimama mbele ya watu ninawafunza nini? Kama ninawafunza mambo yenye haina heshima, mimi mwenyewe I'm a bad example. Mimi ni a very bad example kwa kanisa. So mzee Baba Getrude, wewe sitaki kusema ukweli vile nafikiria kuhusu wewe, lakini kama uko na maneno nenda nyumbani, chukua namba yangu ya simu, tuwezi ongea maneno mbele ya kamera. Pigie simu. Nielezee vizuri, niambie Baba Timo, acha tukutane mahali tuongee kama wazee. Tupatane sisi wote wawili tuongee. Sababu hii mambo hata wewe unaona mbele ya ukweli ni uongo. Shida gani niko nayo? Si shida ya pesa, sio shida ya mali, sio shida ya starehe, sio shida ya watoto, sio shida ya mama. Niko na mama bado na yeye, niko na watoto wanasoma. Ningelikuwa mimi nimewachana na mama, ungesema hata tabia zako si nzuri. Sasa hata huna mama, naweza ona hata hiyo ndio sababu mama alikuacha, kwa sababu yuko yeye mwenyewe hajasema kama niko na tabia mbaya. So ukweli ni kwamba hii maneno ningetaka hata iishe saa hii, na ndio kwa sababu niliamua kukuja hapa mbele ya TV nipoteze hii muda kwa kujisafisha na kusema ukweli vile iko, ili kusiwe na maswali mengine nikitoka hapa nianze kutafuta tena.
Mzee anaonekana anawashwashwa, kuna nini tena?
Mzee mwenzangu umenipatia kitu ingine ambayo sijawahi kuiona katika maisha yangu.
Vishawishi vyako vya pesa na kutoheshimu mtoto yako ndio imeletea hii mambo yote kwa hii boma, ambao hata kwangu naona hata hii mtoto sijui tutamfanya namna gani. Hii mtoto sijui mtoto wetu tunaweza ua ama tufanye nini. Hii maneno yote umefanya inafaa lazima ipitie hata uwekwe ndani, sababu hii hata watu wenyewe wale watu tunaishi nao wanashangaa, huyu mzee alichukua mtoto wenu kwa njia ya heshima, kwa nini sasa mambo kama hii yanatokea? Hii mzee lazima atoe kitu ambayo itabidi ifunike hii maneno.
Unaona sasa? Umeona Stano?
Funika hiyo maneno.
Hii kitu inatolewa ni nini? Hii kitu inatolewa ni nini? Hii kitu inatolewa ni nini? Kama mimi ningelikuwa nataka huyu msichana mdogo, ningewacha akue kwa hii boma. Si hao watu ningeenda niwanunulie shamba hata huko Mombasa. Ili mambo ikitokea itokee huko Mombasa. Nimekosa mahali pa kuwapeleka, ndio niwache hii mambo ikuje inipate hapa. Hiyo maneno yote Bwana Stano ni ya kunipiga kisiasa na kutaka kukula mali yangu.
Mzee ndio kwa kielekezo kema kwa boma.
Na mzee mwenzangu, mimi nataka nikwambie ukweli.
Mbona wewe unakuwa unaharibu maneno namna hivi? Huyu mtoto tatupa wapi?
Hiyo sema ukweli vile mnataka nijue, sababu mimi nataka kujua ile mambo mnataka.
Hiyo mambo umefanya kitu ya aibu.
Kama ni pesa mnataka, wewe niambie. Pana kutumia mambo jojojonjo ya kuja kuniharibia jina hapa. Niko na uwezo wa kusema sikuji kwa hii TV na TV ingenikubali. Vile nimepata muda wa kuja hapa, nimekuja kusema ukweli. Na ningependa tafadhali ukubali ukweli kwamba hayo maneno yote ni ya uongo, na ndio kwa sababu nimekuja hapa yaishe. Na mimi sitaki kuyasikia tena. Kama kuna neno lingine ni mambo ya pesa uniambie.
Lakini Baba Timo,
Sema Stano.
kuna swali nashinda nikikuuliza. Getrude ni mwenda wazimu, Timo ni mwenda wazimu. Hii Kenya wanasema, mbona inaonekana kama ni ukweli?
Huyu Timo ni kijana wangu na nimemlea vizuri sana. Na nimekuambia mara ya kwanza nimemfungulia biashara na nilijua ni mfanyabiashara mzuri, na hata nilikuelezea yeye huja kwangu na suti anabadilisha black red nini. Sasa vile naona na mambo ingine yanatokea hapa ya ukora ukora, labda yeye ameenda akaribikia huko nje. Hata yeye, hata watoto wa siku hizi huwa wanakula pesa wazazi wao na ukora. Sababu anajua mimi nitauliza maswali. Mbona unataka pesa na hii iko? Mbona unataka pesa na hii ni hii? Anaweza kuwa hata yako kwa program. Kwa nini? Sababu bado wako pamoja. Hawajaachana, bado wako pamoja. Nitajuaje nikisha tafutua ukora ukora nikatoa milioni zangu mbili, tena wakuja waseme baba sisi ndio tulidanganywa tu, tulikuwa tunadanganywa, lakini watanirudishia milioni zangu mbili. Hakuna milioni zangu mbili watanirudishia. Sasa mimi ile kitu ninataka, mtu akitaka pesa yangu aombe halali. Mimi sikui mtu mchoyo. Mimi nakuwa mzee naelewa na nakuanga very generous person, sababu Mungu amenibariki na Biblia inasema tubariki wengine. Na kama mzee mwenzangu hakuwahi patana na mimi ajue vile mimi hufanya mambo yake, basi leo iwe leo siku ya kwanza, hata kama tumepatana kwa bahati mbaya kwa hii mazungumzo hii, mimi hii kwangu si kitu, mi si neno. Hii maneno kwangu naona ni ya kutengenezwa na si mzee hata anaweza kusamehea hii maneno wapi.
Stano, hao ndio wazee unasikianga kifumba macho, kikaragosi. Wale wazee wanaharibu maboma za watu. Wanakuja kuchukua wasichana wa watu, mwishowe kumbe mwishowe wanakuja kuchukua wasichana ndio sasa mabibi zao.
Nataka pia nikuulize swali, Mwachamila ni nani?
Hii mwacha mila ni mzee, yule ni mtumwa.
Mwachamila ni mtumwa. Ukweli? Kimila, unafaa kuwa hapa wewe
Kimila. Hata sifai kuwa hapa.
mkijibizana, na unafanya nini hapa?
Haifai. Nimekuja sababu ni huyu mzee ndiye ameniaibisha, hata sifai kuwa hapa.
Sababu mkutano na uliitisha.
Inafaa hata ingefaa nilipe.
Unajua kwa nini uko hapa? Unajua kwa nini uko hapa? Kwa sababu
Nakuja hapa sababu ya aibu ameleta kwa mtoto wangu.
uko hapa kwa sababu ya 375,000.
Sio hiyo peke yake Bwana Stano. Huyu mzee tangu akae hapa, umesikia ameongea maneno mangapi?
Ngoja kidogo, juu pia wewe hiyo pesa ndio tunahitaji.
Ameongea maneno tatu. Ameongea maneno matatu. Umesikia? Amesema kwanza saa hii ya mwisho anafaa alipwe. Anasema kunafaa kutoke kitu kidogo. Alafu neno la mwisho anaongelea ni kama hiyo mahari yenye alipewa, anafikiria kama mimi naweza kumwambia anirudishie. Hiyo mahari nilikupatia mzee, hiyo nilikupea kwa kukupiga pole. Sina shida na hiyo. Na hiyo tambiko unasema hata mimi ni Mwafrika, naijua vizuri sana. Siwezi fanya tabia kama hiyo, alafu tambiko kama hiyo ikuje iniingize katika vitendo za aibu, sababu hiyo tambiko itakuja kufanyika na wazee. Na wazee ni kama wewe, wale wa kanisa, hawa majirani. Hiyo ni unafikiri mkutano kama huo ni sura yangu nitapeleka wapi?
Sasa mimi vile naona vizuri mazungumzo ya huyu mzee mwenzangu. Huyu mzee mwenzangu ni shida ako nayo ya pesa. Ni kama mtoto amemtengenezea mahali pa kukula, mahali ambapo hajapanda.
Mzee mwenzangu, hiyo malipo unasema mimi sikuona pesa yoyote.
Na kama ni pesa aseme nimpatie. Sina shida, pesa kwangu si shida.
Ile ya sasa tu ng'ombe tuwili mniletea ndio mnahesabu pesa. Labda ini value unaweza sema labda hiyo ni 20,000.
Unaona? Hiyo ilikuwa inatoshana na wakati ule.
Hiyo ni kitu kidogo kwangu. Hiyo.
Saa hii mimi najua kama uko chini sana naweza ongeza.
Huwezi angalia kwa hiyo kulingana na malipo vile nimelea mtoto yangu.
Kama uko chini sana naweza ongeza, utengeneze familia, ununue kashamba, utoke hapo mahali unaishi, uende uishi mahali vizuri, ukule polepole.
Hiyo mzee, kaa chini kwanza ufikirie kwanza. Hiyo kitu kidogo ulinipa, hiyo ng'ombe mbili, hata tulikuja tumeisha, lakini kuhurumia tu nilikuhurumia.
Na Bwana Stano, unajua wewe unaweza kuwa witness. Yeye kama ako chini aseme ukweli mbele ya hii TV, niende niangalie mahali, niende kwa benki zangu nijipige mahali, angalau nipake Blue Band, hii maneno ishe.
Hiyo yote nakataa.
Na wewe ni witness wangu.
Mimi siwezi invalue na msichana wangu vile nimelea mtoto wangu.
Nyinyi wawili ni mashemeji, sina la kuongezea hapa hivi.
Haifai.
Ukiona mashemeji wakipigana, chukua jembe ukalime. Ladies and gentlemen, let's meet in a bit. I'm your team master, ukipenda niite tu Stano. And this is the best online TV station, the most beautiful channel. Hapa hivi kitawaramba. Let's meet in a bit. Mzee, nakuhurumia na wahurumia nyinyi wote wawili.